Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Kondeboy jeshi.
Mambo, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya Mwendokasi TV. Big shout out kwa wote ambao mnaendelea kutufuatilia. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu Harmonize. Sasa bwana, Harmonize bwana amekuja kuonyesha ubabe. Yaani Harmonize anazidi kuonyesha ubabe. Kama ambavyo unafahamu, tarehe 30 ya mwezi huu wa 8 atakuwa na show pale Mkapa Stadium katika siku ya wananchi, inamaanisha siku ya Yanga Day. Kitu ambacho amefanya Harmonize, ametoa let kwamba siku ya leo majira ya saa 10 jioni atakuwa pale Mkapa Stadium kwenda kufanya sound check, lakini utofauti ambao anaenda nao kwenye sound check, anashuka na helicopter. Yani hiyo ni nini? Ni sound check, not show kabisa. Makonde huyu, I say hiki kitu ni kubwa kuliko kama ambavyo unafahamu. Yani mtu kushuka na helicopter pale kwanza si gharama ndogo, ni gharama kubwa. Kwa hiyo Harmonize alichoamua yeye siku ya leo majira ya saa 10 jioni atashuka pale na helicopter kwenda kufanya sound check. Nadhani utakuwa unanielewa nikimaanisha sound check, kwenda kucheki mazingira ya uwanja, jukwaa lile limewekwaje, kwa sababu wasanii waga wana hiyo kitu wanafanya before kwenda kwenye show. Inabidi kwanza wewe umeshatambua jukwaa limekaaje, kwamba hata kama nikicheza nichezee kushoto, nichezee kulia, nifanye hivi, vitu kama hivyo. Ametufahamisha kwamba tarehe 28 mwezi wa 8 anashuka pale Mkapa Stadium na chopa. Kwa hiyo wale watu ambao mtakuwa karibu mnatamani kumuona, mwanze kusogea mapema pale Mkapa Stadium kwa ajili ya kwenda kumuona Harmonize akishuka na helicopter kwa ajili tu ya kufanya yale majaribio ya jukwaa, kulitazama vizuri. So guess what? Kwenye show atashuka na nini? Mi mwenyewe mpaka nimeshindwa kuelewa, najiuliza mwenzetu huyu jeshi kama jeshi kwenye show atashuka na nini? Kwa sababu hii ni sound check, anashuka na helicopter. Tutarajie kwenye show labda atashuka na kitu ambacho hatujawahi kukiona katika game ya muziki wa Bongo Flava. Ni ubunifu fulani ambao mkubwa sana, na kama ambavyo unajua sasa hivi muziki wetu una upinzani mkubwa. Ukizingatia tunaweza tukasema sasa hivi mpinzani wa Harmonize ni Diamond Platnumz. Kwa hiyo anakuwa anajaribu kufanya something big tofauti na kile ambacho alifanya Diamond Platnumz. Kama unakumbuka, ilikuwa tarehe 22 ya mwezi huu wa 8, Diamond Platnumz alienda kufanya show pale Mkapa Stadium ambayo ilikuwa ni show ya Simba Day. Yeye alishuka na chopa siku ya show kabisa, na akawa anashuka chini ile kama unaona anakimbia nini, piga kelele pale, alifanya show fulani amazing. Umeona? Sasa Diamond Platnumz siku ya show ndo alishuka na hicho kitu ambacho Harmonize yeye anaenda kushuka nacho kwenye sound check. Sasa tunatarajia kuona hiyo Jumapili atashuka na kitu gani? Haya mambo ni mazito. Diamond Platnumz kwenye sound check alienda na gari kawaida tu, yani kawaida ile kishikaji nini, kwenda kucheck mandhari, vitu kama hivyo, jukwaa nini, vitu kama hivyo, kuangalia uwanja. Lakini Diamond alishuka kwenye show na helicopter. Harmonize anashuka na helicopter kwenye sound check. Watu wanasema kwamba ni kama uko na rafiki yako mna upinzani, wewe kwenye harusi yako umefanya jambo kubwa sana ambalo unaona ni kubwa, yani haliwezi mtu kulivunja, alafu ye siku tu ya kitchen party ile rasha rasha anafanya jambo lile ambalo ulifanya wewe kwenye harusi. So lazima akupe pressure kwamba je, sasa siku ya harusi atafanya kitu gani? Ndicho hichi ambacho Harmonize ameamua kukifanya kwa Diamond. Harmonize huyu baba alianzia kwenye ngoma. Unakumbuka Diamond Platnumz alitoa ngoma yake ya Simba ikawa iko kule YouTube. Alichokifanya Harmonize akatoa ile ngoma ya Yanga ikaenda ikamshusha on trending namba 1, Diamond akawa namba 2, and then Harmonize akakaa pale on top namba 1, akawa anawacheki tu hivi Simba, alafu Yanga ndo wanaunguruma. Kwa hiyo ameamua kufanya kitu fulani kikubwa ambacho atakifanya tarehe 30. So tutarajie kuona makubwa zaidi ya hili ambalo anaenda kulifanya leo pale katika uwanja wa Mkapa. Kwa hiyo mimi natamani tu nisogee nikaone zile mbwembwe zake za Makonde. Komenti ni nyingi, komenti ni nyingi, kila mmoja na comment vile ambavyo anafikiria, lakini wengi wao wamekuwa wakimpongeza, wanasema huu ni ubunifu mkubwa. Muonyeshe mtu kwamba unaweza zaidi yake, muonyeshe mtu unaweza ukafanya kitu kikubwa ambacho kitakuwa kikubwa zaidi ya kile ambacho amefanya mtu ambaye mnashindana. Na unajua Muziki ni ushindani, na ndio maana hata watu wengi waga wanasemaga kwamba msimkompea Alikiba na Diamond, kwa sababu Alikiba hawezi hizi purukushani za ushindani, sijui Diamond amefanya hivi, Ali naye afanya hivi, ila yupo mtu ambaye anaweza hizo purukushani, naye ni nani? Ni Harmonize. Unakumbuka kwenye show yake ambayo alifanya Tandahimba, nakumbuka ilikuwa ni mwaka jana mwishoni, alafu Rayvanny naye akawa anafanya show nani kwao kule Sokoine Mbeya. Kitu ambacho kilitokea, Harmonize aliweka ushindani fulani hivi ambao mpaka ulifikia hatua ukamkera Rayvanny. Akaongea kabisa kwenye interview kwamba Harmonize alifanya kitu ambacho Rayvanny kilimkera kwa sababu shows zilikuwa zimepangana, ilikuwa ni mwisho wa mwaka. Diamond anaenda Kigoma, Rayvanny anaenda Mbeya, Harmonize anaenda Tandahimba kwao kule Lindi. Ambacho alikifanya, Rayvanny alienda kupewa support na Diamond. Harmonize akawa mwenyewe akasema hii ni jeshi la mtu mmoja. Alafu akasema kwamba yani kiwanja chenyewe kile kama vile umepewa support na mtu sijui nini, yani mpaka mtu labda ubebwe aje mtu mkubwa mwingine kwa kusupport ndio ukajaze uwanja. Alafu show ya Rayvanny ilikuwa ni bure, alafu show ya Harmonize ikawa ni pesa 10,000. Kwa hiyo kitu ambacho alikisema, muziki ni ushindani, ndicho hichi ambacho kinakuja kutokea sasa hivi kwamba Diamond Platnumz alishuka uwanjani na helicopter, na afu ilikuwa story kubwa ise, iko trending, kama ukienda utaikuta, Diamond ashuka na helicopter uwanja wa Mkapa kwenye Simba Day. Lakini leo imeenda kuwa story kubwa, Harmonize ashuka na helicopter kwenye sound check kwa Mkapa pale. Uone sasa watu ambao wanataraji kuona kitakachokuja kufuatia ile in Wananchi Day itakuwaje. So tutarajie kuona kubwa zaidi ya hili, lakini tunakupa tahadhari, usituangushe kwenye sound check, ushuke na helicopter alafu kwenye show uje kawaida, tutakutibua Harmonize. Ni bora ungeitunza tu hii helicopter ukashuka nayo pale hiyo siku ya wananchi. Lakini mimi ninavyomjua Jeshi, hii kuna kitu kikubwa huko anakiandaa ise. Yani tutakimbiana sikufichi, kwa sababu kama hii tu ni sound check amekuja hivi, unataka kuniambia kwenye show itakuwaje? Tutarajie kuona mengi makubwa na mazito ambayo yatatokea, kwa sababu Makonde wewe, Makonde ana mambo mengi sana. Wacha tupite na comment, namna ambavyo watu wamecomment, wanachukuliaje tukio hili la Harmonize kutaka kushuka na chopa pale kwenye sound check. Kuna mtu mmoja alisema helicopter tunaenda nayo kwenye sound check tu, kwenye show tunaumiza. Watu wakaanza pale kudrop comment zao. Mwingine alisema kwamba ukishuka na hii nitaamini wewe ni mzee wa kuiga. Watu wameliprai hiyo comment hatari. Mwingine alisema kwamba Jeshi tuue kabisa, lazima wakukome. Mwingine akasema ndio, mjeda umeamua. Mwingine alicomment akasema kwamba unajichoresha, humwezi Mondi, hata ulale unananiliu. Kuna neno fulani ambalo sio zuri alilitumia. Mwingine alisema kwamba we jamaa kwa kuiga tu jambo. Na mwingine akasema kwamba kikubwa ni ubunifu tu, usituangushe tembo, tunakutegemea sana. Mwingine alicomment akasema Jeshi umeua ise. Na kuna mwingine alicomment akasema haya, hii inaitwa kubwa kuliko kweli, wananchi wameamua. Mwingine alicomment akasema huyu jamaa da ni hatari, sijawahi kuona. Mwingine alicomment akasema moto unakwenda kuwaka, wape salamu. Na mwingine akasema kwamba he, Konde wewe utaua baba. Mwingine alicomment akasema please bro, do something unique, sio kufanya idea ambayo mtu alishafanya, mbona we trust on you. Akaa anasema kwamba mbona tunakuamini, fanya kitu cha tofauti, kitu fulani ambacho yani kitakuwa tofauti na mwingine, kwamba do something unique, kitu cha pekee yani, unajua sio kufanya idea ambayo mtu ameshafanya, mbona tunakuamini. Akaa anamaanisha vile. Mwingine alisema kwamba nenda na kifaru cha jeshi, wewe si ni mjeshi, hii chopa alishuka nayo baba yako. Mwingine akasema kwamba bado wananchi tunajiuliza utaingia vipi pale uwanjani kama umeamua kwenda na chopa kwenye sound check. So comment ni nyingi sana. Kuna mwingine alisema na wewe unatua na ndege, I say unaniangusha. Comment ni nyingi sana na kila mmoja amekuwa akicomment vile ambavyo anafahamu. Kwa hiyo wacha tuone kitakachotokea siku ya show yenyewe. Hii ni sound check, tunaendelea kukufahamisha jamani, sio show. Hii sio nini? Sio show, bado ni sound check. Tunasubiri tuone tarehe 30 pale Mkapa Stadium ni kitu gani ambacho Jeshi anaenda kufanya. So endelea kukaa na YouTube channel yetu Mwendokasi TV. Tutazidi kukuletea matukio yote ambayo yatatokea, na nikwambie tu hata leo tutaenda kuona haya mambo ya sound check yanakuaje, hii chopa inashukaje. So kaa na YouTube channel yetu Mwendokasi TV uendelee kuona, and then tuendelee kuweka macho yetu na masikio yetu kusikiliza, macho kutazama. Tusubiri tarehe 30 itakuwaje, venye ambavyo Harmonize atashuka. Wacha tuone itakuwaje, kwa sababu mimi niko na shauku ya kutaka kuona itakuwaje. Harmonize bwana, hey, I say Hatari. Ni hatari lakini ni salama. Okay, mimi naitwa Fatma. Hii ni Mwendokasi TV. Big shout out kwa wote ambao mmesubscribe YouTube channel yetu. Kama bado hujafanya hivyo, unapitwa na habari zetu moto moto kem kem. Bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea and then utakuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tunakuwa tunaweka taarifa zetu. Mimi nikutakia wakati mwema. Bye bye.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.